Bana, Kendwa Rocks ilishambuliwa na watu wengi sana, na unajua kwamba Diamond wakati anakuja zake Zanzibar alikuwa na lineup, alikuwa na timu kubwa ambayo imekuja kumsupport hapa maeneo ya Kendwa Rocks. So baada ya show bana, tulikutana na H Baba. As you know kwamba H Baba right now yupo upande wa Diamond, right? Na alikuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na alipotokea kwa Harmonize, lakini vile vile ambapo sasa hivi alipo kwa Diamond. And guess what?
Diamond kiukweli anastahili pongezi. Tumheshimuni Diamond jamani. Tusipindishe maneno, tumheshimuni Diamond na tumpe heshima yake. Unajua mtu akiwepo tunachukulia poa, ila akiwa hayupo mtajuta. Na tutaanza kusema yale yale bana, jamaa yule ndio alikuwa 1 2 3. Hapana, tumpe sifa yake. Ushindani upo, lakini Diamond hana mtu wa kushindana naye. Yaani ushindani upo, lakini kushindana naye hayupo. Tumwacheni Diamond afanye kazi yake, wale wengine washindane na mimi. H baba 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 baba. Kwa sababu ndio size yao. Size ya Diamond hakuna tena.
Wewe ni mtu ambaye umezunguka kwenye matamasha mengi, lakini pia umekutana na wasanii wengi sana. Mmoja wa wasanii ambao naweza nikamtaja ni Harmonize, umezunguka kwenye matamasha yake kama ambavyo ulikuwa ukisema, ulikuwa ukijigharamia na vitu kama hizo. Ningependa kusikia comment yako shows ambazo Diamond amekuwa akizifanya, lakini pia shows ambazo Harmonize amekuwa akizifanya, zipi huwa zinakuwa kubwa zaidi au huwa zinafunika zaidi, naweza nikasema?
Wakati niko kule uliona niko na Tuweni. Sasa hapo ndio unajua kuna ukubwa. Hapa nilipo ni pakubwa kwa Diamond Platnumz Simba. Ndio maana hata Tuweni yupo na ndio maana tuko hapa pamoja. Kiukweli ni kwamba Diamond ni mtu ambaye anataka wewe upate naye apate. Anataka wewe uishi vizuri naye aishi vizuri. Nilipokuwa si pabaya, lakini tu anatakiwa ajifunze kwamba kila mtu anahitaji kuishi vizuri. Sio wewe peke yako au wewe na mtu wako ndio muishi vizuri. Kwa ajifunze tu, na ndio nimesema tofauti ya mimi ya sasa hivi ni kwamba H kuna mdogo wake wa karibu kabisa Tuweni. Wewe unategemea kitu gani?
Okay. Mbona kama mdogo wake kama umeshikilia sana, afu sielewi.
Ni kweli. Ni kaka yangu, yes. Kabisa.
Kaka wa vipi yani?
Kaka yetu tumeanza muda mrefu though. Muda mrefu.
Sana.
Haijaanzia kwenye mitandao.
Okay.
Muda mrefu sana.
Mahusiano yako tena yamekuwa ni ya ghafla ghafla kama umeme, kuna muda yanakatika, kuna muda yanarudi, mara utasikia S2 Kids, utasikia Bades, sasa hivi huyu hatumjui mpaka sasa hivi.
Tumeshawafuta wote hao, tulishawafuta wote hao.
Kafungua kurasa mpya unaambia habari ya zilipendwa. Wote habari za zilipendwa hapa. Huyu hana fagio. Yaani huyu jinsi alivyo hana fagio. Wala Onesmo. Huyu hana fagio, akikupenda pendeka. Nimekwambia hivi ndio top in town. Ndio mwanadada ambaye mtu yeyote akimuona anastuka. Achana jamani, unajua kwa vitu vingine tuendeni tu kwenye ukweli. Tuweni ni mzuri. Ukimuona Tuweni lazima ustuke. Shape ya Tuweni lazima uogope. Sasa hebu niambie kuna mwanadada gani ana shape kama Tuweni?
Nimeona wanamcompare Tuweni na Hamisa Mobetto.
Hapana. Hapana. Ila Hamisa ni Hamisa, Tuweni ni Tuweni. Yes, na ndio maana unaona hata mimi nasema Hamisa anastahili heshima yake kwa kile ambacho anachokifanya. Mimi mwenyewe namheshimu.
Sana.
Lakini Tuweni ni mdogo wangu, huyu ni Tuweni.
Me too.
Unampenda Hamisa?
Yes, nampenda Hamisa. Why not?
How do you feel ukiona anakucompare na Hamisa?
Naona kawaida tu. Yaani sidhani kama naika niwekee feeling hapo.
We.
Kiboko yao mimi unasemaje?
Tuweni kiboko wewe. We, usigeuke mama.
Umemwona, yes, listen, Tuweni,
Usigeuke mama, usigeuke.
umemwona Aunty Ezekiel, lakini
Usigeuke.
Aunty Ezekiel. Naye yuko bie kabisa.
mashallah sasa hivi.
Mashallah ya.
Okay.
Napenda.
Naambia katumia milioni 200 sio na nini.
We acha.
Ameweka
Usiniambie. Ah, okay. Nice.
How do you feel mwanamke mwenzako anaenda nje ya nchi kama kwa
Mpeni heshima yake bana anti jamani. Anti mpeni heshima yake.
Apewe heshima yake.
Apewe heshima yake.
Sio mchezo.
Anti kazidi kupendeza, anapewa heshima yake, si mchezo.
Sio mchezo.
Hapa tunamzungumzia Tuweni.
Okay.
Hapa ni Tuweni, Tuweni, Tuweni ndio top in town.
Okay, Tuweni
Mada kuu ya dunia sasa hivi. Tuweni sasa hivi unapozungumzia Tuweni, watu kwanza uwe makini.
Okay.
Unaangalia, hebu angalia Chibaba mpaka sasa hivi pochi yake kashikilia. Huyo ndio Tuweni.
Tuweni, Gigy amekuwa ni mtu ambaye hafichi. Anakuambia mimi navaa vigodoro na vitu kama hivyo, very proud. Usha kuvaa kigodoro, lakini pia ukimsikia Gigy yuko proud kuvaa kigodoro na una comment vipi?
Kiukweli sijawahi kuvaa kigodoro. Come here. Sijawahi kuvaa kigodoro. Why would I?
Kwa hiyo godoro shape yangu yote unakupa nayo hii.
Okay.
Ya nini kwanza? Avai bana, tueni avae la nini?
Gigi anakubali kwa anavaa vigodoro mwanamke mwenzako. Comment yako na ipi?
Aendelee. Ni sawa tu.
Okay, ni sawa kuvaa vigodoro.
Yeah, ni sawa tu kwake.
Okay.
Si ni kwake? Yeah.
Okay.